Wakiwa wanafanya mazoezi nje ya mji wa Addis Ababa nchini Ethiopia, wanaume hawa wanaonyesha jinsi wote wanavyopenda kuendesha baiskeli. Wote waliikimbia nchi yao ya Eritrea na jeshi la nchi hiyo katika hali ya kitumwa. Hata mkufunzi wao ni mkimbizi.
ደስ እናበለኒ ከዓ እየ ዝሰርሖ።
Ninajivunia sana kuwa mkufunzi wa timu ya uendeshaji baiskeli ya wakimbizi.
ኣብ ሃገር ኣነ ተቐዳዳማይ ነይረ፣ ሓላፊ ፌደሬሽን ኤርትራ ናይ ኤርትራዊ ዝሰርሕ ነይረ።
Nyumbani nilikuwa mwendesha baiskeli wa kulipwa na meneja wa wakfu wa uendeshaji baiskeli wa Eritrea.
ኣብዚ መፅአ ምርኣይ ክረክብ ምኽኣለይ ኣቶም ተቐዳደምቲ ሓበን ስማዓኒ።
Nchini Ethiopia wakimbizi hawakubaliwi kufanya kazi. Walioko kwenye timu wanaishi kutokana na pesa wanazotumiwa na ndugu, jamaa na marafiki. Maisha si rahisi, lakini wanajipa moyo na mazoezi yao tayari yanaanza kulipa.
ሓደሽቲ እዮም እቶም ተፃወትቲ።
Tulianza chini kabisa tukiwa na rasilimali chache, lakini tunashindana na timu tofauti kutoka Addis Ababa.
ቦትኦም ርሑቕ እዩ፣ መደቀሲኦም ርሑቕ እዩ፣ ናባና ክርከብ ኣይከኣሉን።
Tulifanya vizuri katika yale mashindano ya Addis Ababa. Tunajivunia sana.
ከምኡ ክንብላ ንኽእል ኢና ማለት እየ።
Mashindano makubwa ya uendeshaji baiskeli kama lile la Tour de France huenda yakasalia kuwa ndoto, ila timu hii bila shaka itaendelea na ndoto yake ya uendeshaji baiskeli.